Diamond Platnumz kaandikisha urithi kwa jina la mama yake. Fununu za moto moto hapa Town zinasema kuwa kuna uwezekano mkubwa msanii Diamond Platnumz kuwa ameandikisha mali zake zote kwa jina la mama yake mzazi Bi Sandra ama Mama Dangote. Hii ni ili kuondoa uwezekano wa upotevu wa mali hizo ambazo amezichuma kwa muda mrefu na kwa juhudi kubwa katika muziki wake. Linadhihirika hili hasa baada ya msanii huyu kuonekana kutokuwa na wasiwasi kuwabebesha mimba wanawake tofauti tofauti, ambapo baadhi ya mashabiki zake wamekuwa wakijiuliza itakuwaje sasa kwenye kugawa utajiri huu siku jamaa akidondoka. Watoto wake wataachwaje na ndugu zake wakina Esma itakuwaje kuwaje? Wakitoka kapa wakina Zari, Tanasha na Mobeto watakubali? Mbona kama huu mkate utakuwa na slesi nyingi sana. So jamaa ameonekana kutokuwa na wasiwasi kabisa na hilo, kwani kwa kuandikisha mali zake kwa jina la mama au familia yake, mali zake zote zitakuwa ndani ya familia ya Bi Dangote, na hawa wanawake wanaokuja kujipachika kwenye maisha yake na kuzaa naye wanaweza wakatoka patupu au kuendelea kuambulia gharama za malezi tu za watoto hao. Yaani hata kama mgao utapita, itakuwa ni familia kwanza, hao wa nje watajipanga sana. Huyo ndio Chibu mzee wa kuvesha, ukizingatia kuna hizi mpya mpya za Zuchu kumzalia mtoto mwingine ambazo zinasubiriwa anytime soon. So Zuchu naye hatotaka kubaki nyuma kujinyofolea sehemu yake katika mkate wa utajiri wa Chibu. Itakuwaje? Haya tuhusu. Ebana, huu sio uchulo ama nini? Hizi ni fununu zilizoko huko mtaani, nimekuletea hapa na wewe uzipate mbili tatu. Asante kwa kutazama The Checkpoint 101.